Unachoona sasa inafanyika kwa mara ya kwanza katika ulimwengu mzima, nayo ni kupeperusha moja kwa moja kasa akiachiliwa kwenda majini. Kasa huyu alishikwa kimakosa na nyavu ya wavuvi, lakini sasa baada ya kuangaliwa kwamba hana ugonjwa wote maradhi yoyote, sasa anarejeshwa majini. Kile ambacho watu hawa wamefanya ni kwamba mgongoni mwake wameweka kamera ambayo itawawezesha kuona jinsi kasa mwenyewe huogelea akishaingia majini, na hali hii yote itaweza kupeperushwa moja kwa moja kwa njia ya mtandao. Shughuli hii imeandaliwa na shirika linalojulikana kama Hard Tracker na mmoja wa wafanyikazi wao anaitwa Andre.
We were in the Mara last year doing live streaming using Periscope, live streaming phone app, wildebeest crossings by the big wildebeest migration.
Tulikuwa Masai Mara mwaka uliopita ambapo tulitumia darubini maalum na kupeperusha moja kwa moja mtandaoni, hasa tukimulika kugura kwa wanyama pori wanaovuka mto kuingia Serengeti.
So now we want to do the same thing, a live stream of a turtle being released into the Indian Ocean after it's been rehabilitated to the Local Ocean Trust rehab center.
Kwa hiyo sasa tutafanya hivyo hivyo kwa kasa hawa baada ya kuchunguzwa na kutayarishwa kurudi baharini.
Strapped a GoPro to the turtle's carapace.
Tumefunga kamera mgongoni mwake na kule baharini tunaweza kupata mtandao ambao unaweza kutuma picha kwa simu zetu hapa, na tutatuma picha hizo kwa mtandao kwa watu wote kujionea.
We've got an underwater Wi-Fi cable that sends the signal to a phone that we're going to have here on the boat with us. And then we can broadcast that signal that's on that phone up to the internet, up to the cloud for anyone to see.
It's a go. Wakati sasa umewadia wa kumwachilia kasa kuingia majini, akitembea hapo aste aste na kamera mgongoni, na punde si punde baada ya kufika majini tunaweza kuona picha za moja kwa moja jinsi bahari ya pwani ya Kenya inavyokaa kufuatia picha ambaye atatupa huyu kasa. Amekuwa amesharekebishiwa hali yake, sasa yuko hali nzuri na anarudi nyumbani. Picha unazoona sasa ndizo zile ambazo zinatoka kwenye hiyo kamera iliyowekwa kwenye mgongo wa kasa, na tunavyoona zinapeperushwa moja kwa moja kupitia mtandao na watu wanaweza kuona jinsi bahari ya Kenya inavyokaa. Ni kama wameingia hadi kwenye sakafu ya bahari, ambapo ndio hizo picha ambazo unaweza kuzifurahia kwa sasa.
Hey, I feel so good, and it is so good to make a difference in the world. Great stuff. I think as we go in.
Wamefaulu kupeperusha kwa muda wa dakika chache, lakini wanatumaini kwamba matokeo ya shughuli hii yatadumu kwa muda mrefu zaidi ili kuchangia pakubwa utalii hapa nchini. Ferdinand Omondi, BBC, Watamu, Pwani ya Kenya.